Sawa, barabara. Katibu.
Maswali.
Swali la kwanza linaulizwa na Mheshimiwa Israel Nasse, mchungaji, mbunge wa Karatu.
Naam, swali la kwanza leo hili linaeleza waraka wa watumishi wa serikali namba 2 wa mwaka 2014 ulifungua madaraja ya walimu waliogota kwenye madaraja ya T, G, T, S, E, F na H ambao ulianza kutekelezwa kuanzia mwezi Julai mwaka 2014. Je, ni walimu wangapi katika halmashauri ya Karatu wanaguswa mabadiliko hayo? Na je, wanadai shilingi ngapi na lini fedha hizo zitalipwa?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mchungaji Israel Yohane Natse, mbunge wa Karatu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali imekwisha ridhia na kutoa muundo mpya wa kada za walimu kuanzia Julai mwaka 2014. Mabadiliko haya yamewezesha walimu waliokuwa wamefikia ukomo katika muundo wa zamani kunufaika kwa kupata nyongeza ya ngazi ya muundo mpya kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 2015-2016. Katika halmashauri ya wilaya ya Karatu, mabadiliko haya yamewagusa walimu 295. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa taarifa za walimu walioguswa na mabadiliko hayo umebaini katika halmashauri ya wilaya ya Karatu walimu 295 wanaidai serikali jumla ya shilingi bilioni 1.093 ambazo walimu wataanza kulipwa kuanzia mwaka wa fedha 2015-2016. Pamoja na mabadiliko haya, serikali imeondoa utaratibu wa kuwataka watumishi kukubali vyeo kabla ya kuwarekebishia mishahara, hali ambayo imerahisisha zoezi la urekebishaji wa mishahara ya watumishi kwa pamoja. Awali mwalimu alikuwa anaandikiwa barua ya kupandishwa daraja na kutakiwa kukubali, ndipo taratibu nyingine zianze. Kwa sasa mwalimu atapata barua na taratibu zikiwa zinaendelea moja kwa moja.
Mchungaji Nasse, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya waziri, ninayo maswali madogo mawili ya nyongeza. Ni kweli walimu ni watu muhimu sana ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi na kwa tija, wakiwa wamerelax, wanahitaji kupata haki zao. Sasa inaelekea kadiri muda unavyokwenda walimu wanaendelea kukopwa. Je, serikali ina mkakati gani wa muda mfupi na mrefu, wakati na mrefu, kuhakikisha kwamba walimu wanapata stahili zao mara moja ili waendelee na kazi ya kufundisha? Swali la pili, ni tabia ambayo sasa imezoeleka, imekithiri, walimu kuhamishwa bila kupewa stahili zao, na hii ndio inalimbikiza malimbikizo kuendelea kuongezeka siku hata siku. Ni lini serikali itaacha aidha wahamishe wakiwa na haki zao au wasihamishwe?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Majaliwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge eneo la awali ametaka kujua ni lini walimu ambao wanaendelea kuwa na madeni wanalipwa. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na walimu wote nchini kwamba serikali imeendelea kufanya jitihada kubwa za kupunguza kujitokeza kwa madeni ya walimu kupitia zile nyanja zote zinazohitaji kulipwa stahili zao kwenye utumishi wao. Na tunazungumza hili kwa sababu madeni yako kwenye maeneo mawili makubwa. Moja, pale ambako mwalimu anapanda daraja na kubadilishwa daraja na ngazi ya mshahara na kupata mshahara mpya. Eneo hili sasa tumetafuta utaratibu ambao hautakuwa tena na malimbikizo, na jambo hili linaendelea vizuri. Hata yale madeni yao ambayo yalikuwa yamehakikiwa ya bilioni 54 mpaka leo hii baada ya kufanya uhakiki wa kina kupitia CAG tumeshalipa jumla zaidi ya bilioni 25, na fedha ambazo sasa watalipwa katika kipindi cha miezi miwili mpaka Juni 30, bilioni 3 zao zitafanya walimu wa zaidi 80,000 kulipwa stahili zao, na jambo hili linaendelea vizuri. Lakini eneo la pili ambalo pia litajibu pia na swali lako la pili la uhamisho, ambao kuna uhamisho, matibabu, masomo pamoja na likizo. Eneo hili tumeendelea kulidhibiti Kwenye uhamisho wa ndani tumeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi wote nchini kwamba mwalimu au mtumishi asihamishwe kama mkurugenzi hana fedha. Lakini swala la uhamisho lipo pale inapotokea mtumishi mahali anapokaa au ana mahusiano mabaya na wenzake au katika kukamilisha kubalansi kama lazima atahamishwa, lakini lazima utaratibu kamili utatumika. Kwa hiyo nataka niwape faraja walimu pia na mheshimiwa mbunge kwamba eneo hili tumedhibiti kamilifu na sasa tumepunguza madeni ya walimu kwa kiasi kikubwa, lakini yale yaliyokuwepo ambayo tunakiri kwamba tunayo madeni tunaendelea kuyalipa. Lengo letu tupunguze kwa kiasi kikubwa.
Tunaendelea Mheshimiwa na swali la Mheshimiwa Profesa David Homeli Mwakyusa, mbunge wa Rungwe Magharibi. Kwa niaba yake Mheshimiwa Victor Mwambalaswa.
Ofisi ya Waziri Mkuu imesambaza kanuni za kudumu 2013 kwa halmashauri za wilaya ambazo zinatoa taratibu za mikutano zikielezea jinsi ya kupitisha na kusaini muktasari wa mkutano uliopita, lakini hazitamki kwamba kutakuwa na dondoo yatokanayo na matokeo yake. Baadhi ya halmashauri ikiwemo ile ya wilaya ya Rungwe hazina ajenda ya utekelezaji wa maazimio na maagizo ya kikao kilichopita, kwa kuwa taarifa ya utekelezaji wa maagizo ndiyo moyo na sababu ya kufanya mkutano. Je, lini serikali itarekebisha kasoro hiyo?
Niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Profesa David Homeli Mwakyusa, mbunge wa Rungwe Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, madaraka ya kutunga kanuni za kudumu yametolewa na kifungu cha 70 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria za serikali za mitaa sura 287 kwa mamlaka za wilaya. Kanuni za kudumu za halmashauri zinazotumika sasa zimetungwa mwaka 2002, zaidi ya miaka 11 iliyopita, na hivyo zimeonekana kuwa na kasoro na hitilafu mbalimbali. Kwa kutambua umuhimu wa kuboreshwa kwa kanuni hizo, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI iliandaa kanuni za kudumu mwaka 2013 na kuzisambaza kwenye halmashauri zote nchini ili halmashauri hizo ziweze kuboresha maeneo ambayo yanaonekana kuwa na hitilafu au kasoro. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa kuboresha kanuni hizo unatokana na kifungu cha 70 kifungu kidogo cha kwanza sura 287 cha sheria za serikali za mitaa mamlaka za wilaya, ambacho kinataka mamlaka husika baada ya kupokea mwongozo wa kanuni za kudumu, mamlaka inaweza kuzikubali na kuzithibitisha, lakini pia kuzifanyia marekebisho, kufuta baadhi ya vifungu au kufanya nyongeza kwa kadiri inavyoonekana kuwa inafaa. Kimsingi, mwongozo wa kanuni za kudumu uliosambazwa na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI hauizuii mamlaka ya serikali za mitaa kufanya nyongeza au marekebisho kulingana na mahitaji ya halmashauri husika. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kuwa halmashauri ya wilaya ya Rungwe ina kasoro kwenye kanuni ya kukosekana kwa yatokanayo katika vikao vya mikutano ya baraza la madiwani. Hata hivyo, halmashauri kwa sasa ipo katika hatua ya mchakato wa kufanya marekebisho ya kanuni hizo za uendeshaji wa halmashauri za mwaka 2013 kwa kurekebisha kasoro hiyo. Tayari mapendekezo hayo yameshajadiliwa katika kikao cha timu ya wataalamu wa halmashauri hiyo ya Rungwe na taarifa hiyo imeshawasilishwa katika kikao cha kamati ya fedha, mipango na utawala kilichofanyika tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu 2015. Aidha, kanuni hizi zitawasilishwa na kujadiliwa katika mkutano wa baraza madiwani unaotarajiwa kufanyika karibuni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu hizo zikikamilika, halmashauri itawasilisha mihtasari ya vikao hivyo katika ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kwa ajili ya uhakiki na hatimaye kuwasilishwa kwa waziri mwenye dhamana za serikali za mitaa kwa ajili ya ridhaa yake. Hivyo, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa swala hili linafanyiwa kazi kuanzia kwenye halmashauri yenyewe na mchakato huo utakamilika na kukubalika katika vikao hivyo. Kasoro hiyo pia itaweza kuondolewa.